Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kusema kwamba Israel itaendelea hadi ipate ushindi. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anasema hakuna kitakachomzuia na kwamba Israel itaendelea na mapambano yake dhidi ya Hamas hadi ushindi upatikane. "Tulimuondoa muuaji mkuu Yahya Sinwar," anasema kwenye video iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii. Hata hivyo, miongoni mwa mambo ambayo yamemkasirisha Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ni juu ya kushambuliwa kwa makazi yake siku ya jana Jumamosi. Ndege zisizokuwa na rubani zinazodaiwa kuwa za Hezbollah zimeshambulia katika nyumba ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, na hili limemkasirisha na kusema kwamba hawezi kuwaacha hivi hivi Hezbollah pamoja na Hamas na ataendeleza kipigo hadi pale watakapoondoka na kuachana na mapigano, lakini pia kuachia huru wa Israel ambao waliwateka mnamo Oktoba 7. Sinwar ambaye ni mbunifu mkuu wa shambulio la Oktoba 7 dhidi ya Israel aliuawa na wanajeshi wa Israel siku ya Jumatano. Netanyahu anasema, "Nilisema tuko kwenye vita vya ufufuo na tunaendelea mbele hadi mwisho," aliongeza. Video hiyo inakuja baada ya msemaji wa Netanyahu kusema ndege isiyokuwa na rubani ilirushwa kuelekea nyumbani kwa waziri mkuu huko Kaisarea, kaskazini mwa Israel, ingawa hakuwa nyumbani wakati huo na hakuna aliyejeruhiwa. Hata hivyo, jambo hili limemkasirisha sana waziri mkuu huyo wa Israel Benjamin Netanyahu. Katika taarifa nyingine, jeshi la Israel limesema kuwa vikosi vyake vya jeshi la angani limemuua naibu kamanda wa Hezbollah katika eneo la Bint Jbeil kusini mwa Lebanon. Kwa mujibu wa jeshi la ulinzi la Israel IDF, Nasser Abel Al-Aziz Rashid alihusika katika shughuli ya kigaidi dhidi ya raia wa Israel. Hezbollah haijatoa tamko lolote. Huku hayo yakijiri, jeshi la Israel limewataka wakazi katika maeneo ya kusini mwa Beirut kuondoka, likionya kufanya operesheni siku zijazo katika eneo hilo. Kadhalika, miongoni mwa mambo mengine yanayoendelea ni juu ya kuendelea kwa mapigano katika ukanda wa Mashariki ya Kati ambapo raia wasiokuwa na hatia wanaendelea kupoteza maisha, lakini mataifa mbalimbali bado yanatoa wito wa kukomeshwa kwa mauaji katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, Uturuki imeeleza wazi kwamba wakati huu ipo upande wa Palestine kutokana na namna ambavyo Israel inaua raia wasiokuwa na hatia. Umoja wa Mataifa pia umetoa rai juu ya kusimamishwa kwa mapigano katika ukanda wa Gaza, lakini Waziri Mkuu wa Israel Netanyahu amesema Israel haitosimama katika mapigano hadi pale Hamas, Hezbollah pamoja na Wahouthi watakapoacha kurusha makombora yao katika ardhi ya Israel. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tulikuwa nao kwa ufupi. Ni kauli ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu baada ya ndege isiyokuwa na rubani kurushwa katika eneo lake la makazi, ingawa inaelezwa haikujeruhi mtu yeyote, lakini jambo hili limemfanya Netanyahu kusema kwamba hakuna kitakachomzuia na kwamba nchi yake pamoja na majeshi yake ya IDF yataendelea na mapambano yake dhidi ya Hamas hadi ushindi upatikane. Naitwa Damu Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.